Sura yake ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. 2 Samuel chapitre 21 verset 1 à 8. Nafanya usomi katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema nafanya usomi katika jina la Yesu. Kulikuwa na njaa siku za Daudi mfalme muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Saulu na kwa ajili ya nyumba yenye damu, kuwa aliwaua hao Wagabaoni. Ndipo mfalme akawaita Wagabaoni akawaambia, basi Wagabaoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Saul akatafuta kuwaua katika jitihada zake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao wa Gibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye mapatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao wa Gabaoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Saul wala nyumba yake, wala si juu yetu kuwaua mtu yeyote katika Israeli. Wakasema, mtakayonena ndiyo nitakayotendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu alitupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutatolewa watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Mstari wa 7, lakini mfalme akawachia Mefibosete mwana wa Yonathani mwana wa Saul kwa ajili ya kiapo. Ingine tafsiri nasema kwa ajili ya agano cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Saul. Ila mfalme akawatoa hawa wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Saul, Armoni na Mefibosete, na wana watano wa Merabu binti ya Saul waliomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholati. Amen. Chapia neno la Bwana makofi mazuri. Chapia neno la Bwana makofi mazuri. Unaweza kukaa. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua shukurani zetu ni kubwa sana mbele za Mungu, maana ametujalia neema kuwa mbele zake. Asante pia kwa Apostle Benjamin kwa kuendelea kutuamini. Unajua madhabahu ni kitu cha thamani sana, na unapopewa madhabahu unapaswa tambua kitu hicho. Mzee, tunasema asante. Asante kwa kanisa lote mzima. Wakati ya sifa na maabudu nilikuwa nasema mbinguni nitaombaka nikwe pembeni yenu. Chumu najua sifu. Haleluya. Haleluya. Acha tuendelee pamoja na somo ambao tumelianza tangu siku ya Jumanne, mnaita siku ya pili. Lakini kabla hatujaenda, nataka nikueleweshe kitu kimoja ambacho unatakiwa kushikilia sana na kitakusaidia huko mbele ya safari. Unajua kwa nini Wakristo wengi wako kiroho sana, lakini maisha yao ya mwili iko fukara? Unaona gisi tumejaa hapa, tukiangalia nje kuna gari ngapi zimepaka, utakuta kwamba haziko hata zaidi ya 10. Lakini majira ya saa 2 za usiku, saa 3, unapoenda baa ukikuta wako 30, Munaita 30 ndani ya baa, manake kuna gari 25 zinawasubiria. Hao wanaenda kufanya dhambi wakiendesha gari, lakini wewe unakia kumtafuta Mungu. Kama hukutembea kwa miguu, ulitumia basi wala pikipiki. Na wengine wameshindwa kuja kumtafuta Mungu kwa sababu hawakupata pesa ya usafiri. Nilikwambia siku ya Jumanne, maskini hahitaji kwanza pesa. Yesu anasema roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta niwatangazie maskini habari njema. Maskini anahitaji kwanza taarifa. Baada ya kupata taarifa, kichwa ikisha kaa sawa, njoo mpatie pesa. Lakini ukimpa maskini pesa kabla ya taarifa, hiyo pesa itaharibikiwa. Kuna mtu anaitwa Jim Rohn anasema hivi, ukichukua pesa zote benki, nasemaje? Benki, unanyang'anya matajiri wote pesa na kila ambaye anamiliki hata shilingi 100, unawaacha watu wote mikono wazi, kisha unachukua zile pesa unazigawa kwa usawa. Huyo mtu anasema baada ya muda mchache matajiri watakuwa matajiri na maskini watarudi kuwa maskini. Kumiliki pesa, manyumba na magari haijakufanya kuwa tajiri. Ndio maana watu wengi waliorithi mali za baba yao, baada ya miaka michache mali inaenda wapi? Inaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa na mamilioni haijakufanya kuwa milionea. Ndio maana unapopata milioni, fanya haraka iwezekanavyo kuwa bilionea. Maana unaweza kuwa na bilioni na wewe sio bilionea, na hii ni hatari sana. Nataka niseme nini? Tofautisha vitu hivi viwili vitakusaidia. Acha niongee mfrench, naweza sikilikana vizuri. Il y a la différence entre la personne de Jésus et les principes de la personne de Jésus. Mtu Yesu na kanuni za mtu Yesu. Kitakacho kupeleka mbinguni ni mtu Yesu. Yohana 3:16 inasema, kwa maana hii Mungu alipenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakaye muamini. Maanake hapa ukuwe mzungu, ukuwe mweusi, ukuwe wa kijijini ama ukuwe wa mjini, unapomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unapotembea sawa sawa na mapenzi yake, ukifa au parapanda ikilia, mbingu utafanya nini? Utaingia. Ila namjua mtu mmoja ambaye aliishi duniani kama wewe, alitembea katika woga ya Mungu kama wewe, na siku moja akajikuta kwenye kifua cha Ibrahim. Lakini kinachoshangaza, kabla ya kutaja jina lake wanasema maskini Lazaro. Mkifua cha nani? Unataka niambia kama umaskini wake ulianzia mbinguni? Ulianzia wapi? Kwenda yake mbinguni haikubadilisha identity yake. Usishangae unaweza enda mbinguni lakini na identity ya kufeli maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulishindwa kujua mtu Kristo Yesu na kanuni za mtu Kristo Yesu. Kitakachokufanya ufaulu maisha hapa duniani baada ya kumwamini Kristo ni kuheshimu sasa kanuni za mtu wa Kristo.
Na huwa naambia watoto wangu kanisani, Mungu hajaweka kanuni zake kwa ajili ya Wakristo tu. Mungu ameweka kanuni zake kwa ajili ya viumbe vyake. Ndio maana usishangae mpagani akiheshimu kanuni ya Mungu anaweza faulu mahali ambapo Mkristo hakufaulu. Wakati maandiko yanasema Mungu asiakiwe chochote anachokipanda mtu. Nataka niulize, huyu mtu hapa ni nani? Ni Mkristo, ni mpagani? Mtu. Manake unaamini kama mpagani akipanda mbegu kuna siku atavuna? Unaamini kile kitu? Nataka nikuulize, nani anaruhusu mvua ya kukuza ile mazao? Mungu wa nani? Manake Mungu anakuza mazao ya mapagani. Acha nikushtue, unaamini kama mvua ya Mungu tena wake nakomalisha bangi? Unakataa? Nauliza, mvua inayokomalisha bangi ni mvua gani? Manake Mungu naye anachangia kukomalisha bangi. Hii ni kanuni kanisa. Kanuni hauwezi pingana nayo. Kanuni imewekwa. Kama hautatembea sawa na kanuni, ile kanuni itakuangusha. Kanuni haiko tu pale hivi, full stop. Na ukiona mtu amefeli maisha, hashindwi kwa sababu Mungu alitaka ushindi. Kuna kitabu moja niliandika kama La pauvreté c'est un choix. Umaskini ni chaguo. Kuzaliwa maskini haiko kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Unaniambia Pastor Elisha unaongea nini? Siulize Biblia yako. Huyu mwanamke anakuja na watoto wake wawili, anasema nini? Mmoja akae kulia, mwingine wapi? Kushoto. Kristo anasema je, wataweza kunywa kikombe kama mimi? Asema mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa, mtu anayetaka kuwa, kuna condition hapa. Mtu yeyote ni nani hapa? Ni nyie wote. Sasa mbona hawajakuwa gra? Niambilie jirani, mbona hawajakuwa tajiri? Mbona hawajakuwa na mafanikio? Kama na huko yeyote. Haleluya. Utajua kwa nini nimeanza na hiki kitu. Kwa sababu nilisema hivi apostle, shida ya Wakristo si kusikia. Shida ya Wakristo ni kutenda walichokisikia. Na hapa ndipo ulimwengu ya Freemason inatuzidi. Wakiambiwa wale wa jamaa saa 6 tukutane makaburini, saa 6 kasoro, mnaita zero heure moins, walishafika. Lakini ukiambiwa na apostle ikifika majira ya saa 6 ingia kwenye maombi, njoo ile siku tangoroma vizuri sana. Ukiambiwa na nabii unatakiwa uingie kifungo kia siku 3, ile siku njoo kama uko na magonjwa ya estoma. Kuna zingine miujiza hazitakuja juu tuliomba, lakini zitakuja juu liheshimu neno ya kinabii. Wewe fikiria, Kristo anakuta mtu ni kipofu, kwanza haoni, kisha anakamata mate aposto. Ona jinsi Yesu hana huruma, anabandika tena kumacho ya kipofu. Naamini leo aposto akifanya kile kitu, anatema mate, anatia kumatope macho yako, utasema kwanza nakuvunjia heshima, na utasema huyu jamaa tangia ametoka Dubai kuna mambo hatuelewi. Kisha Kristo anaambia kipofu, nenda ukaoge kwenye kisima ya Siloamu. Kipofu anaendaje? Papa Yesu hamwambie bakusindikize, we nenda. Jamaa alienda hakwenda? Alifika hakufika? Sasa nani alimpeleka? Ye mwenyewe. Na wewe funga macho, fika pale barabarani kisha urudi. Tukufunge kitambaa, fika pale kisha unazoea hii njia. Uone kama hautamwanga vitumbule ya watu barabarani. Hakuwa na shida kwa sababu aliyemwambia nenda anaitwa njia na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Palikuwa na visima vingi sana, palikuwa kia Betsaida, palikuwa kia Yakobo, lakini neno ilikuwa kisima cha nini? Sasa shida yako inakuwaka, bali niambia siku tatu bwana mwi siku mbili, Mungu naye ni mtu bwana alisha comprendre. Ah, bali sema tatu. Sasa tulikuwa tunaongea kwa nini mateso yangu inaendelea. Niambie tena, niulize tena jirani, kwa nini mateso yako yanaendelea? Nilikwambia kuteseka ni jambo kawaida, lakini mateso ikiwa endelevu haiko tena kawaida. Na Biblia ilitupatia njia nzuri, ilisema wakati ya mateso kaa chini na ufikiri. Mhubiri 7:14. Haikukwambia ufanye chochote kwanza, kile kaa chini na ufikiri. Mezali 16:20 ikasema atakayefikiria juu ya jambo atapata faida. Nikasema ukikaa chini na kufikiria utakubaliana na mimi kwamba mateso ina milango kubwa nne. Na leo nda introduce mlango wa kwanza na nitakupa njia moja ya kutoka. Hujasema amen, naona kama sitaifanya leo. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia hivi, kama haujajua chanzo ya mateso yako utateseka milele. Kama haujajua nini nafanyaka usikae ndani ya ndoa, utazibadilisha sana. Nataka nikuulize, kama unanunua radio, si mnajua radio? Radio sokoni wala dukani. Unafika nyumbani kwako unapima RTNC na katala. Unapima sije mashine zenye ziko hapa. Mishapi inakatala. Unapima Emmanuel inakatala. Unapima na Jote inakatala. Unapima kama Nisi inakatala. Lakini unasikia kwa jirani radio inafanya nini? Zinapiga. Shida ni hizi shene, shida ni radio yako. Ni radio yako. Bunyumba ya kwanza inakatala, ya pili inakatala, ya tatu inakatala, ya nne inakatala. Shida ni wanaume, shida ni wewe. Biashara ya kwanza inakatala, ya pili inakatala, ya tatu inakatala. Shida ni biashara, shida ni wewe. Oh, Goma kuko crise. Chantier ziko zinapanda. Ndoa ziko zinafanyika. Kwanza kuna gari moja inapita hapa inapambiwa harusi. Ule alioa na nina makaratasi. Si ni mwitu crise huko nasema. Shida haiko crise ya Goma, shida ni wewe. Haleluya. Acha nikupe historia kidogo ambayo tumesoma, nende kwa haraka. Historia ni historia ya Israeli wakati Joshua anakamata usukani ama uongozi ya kutosha taifa kuanzia mlima Horeb mpaka Canaan. Kitu cha kwanza Joshua alikumbana nacho ni Jordan. Na utelewa kitu cha kwanza ambacho Musa baba yake wa kiroho alikumbana nacho ni bahari ya Shamu. Lakini Musa kuliko kabla hajapita alinyosha fimbo, bahari kafanya nini? Wakaona njia wakapita. Lakini kipindi cha Joshua, Mungu aliambia makuhani waweke mguu ndani ya bahari. Tunataka watu wataishi kipindi cha Joshua na generation ya Joshua. Hata kama hakuna njia, tutaweka mguu ndani ya Yuda na njia itapasuka katika jina la Yesu. Unajua shida yako unatafuta kujilinganisha na wengine. Oh, unajua haiko rahisi mtu aolewe na 18 na 20, mwima siku mema 25. Mwambie wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kama wewe utasubiri njia, mimi ni Joshua, nitaweka mguu ndani ya bahari. Nikuulize, 5 plus 5 égale combien? Hein? 7 plus 3. 7 plus 3. 2 plus 3 plus 5. 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. 1 plus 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 1.
Kama wewe ni mama 1 plus 1 plus 1 plus 1, mimi ni 5 plus 5. Usitake njia yako iwe njia yangu. Kama wewe ni wa ma 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, mimi ni 5 plus 5, biashara inaisha. Sema amena, nitabirie maisha yako mchana wa leo. Niseme wala nisiseme, nitabiri wala nisitabiri. Nataka nikwambie, kabla Eliya hajanyakuliwa alifanya miujiza 7, na muujiza ya 7 ya Eliya ilikuwa ni kupasula Yordani. Wakati walipovuka pamoja na Elisha, akamwambia, mwanangu, omba chochote unachokitaka nami nitakupatia. Elisha akasema, sihitaji pesa wala dhahabu, ninachokihitaji ni upako wako maradufu. Eliya akamwachia vazi yake. Elewa kama muujiza ya mwisho yenye Eliya alifanya ni kupasua Yordani, lakini muujiza ya kwanza ya Elisha ilikuwa ni kupasua Yordani. Mahali Eliya aliishia ndio mahali Elisha alianzia. Natabiri kama nabii wa Jehova, mahali baba yako aliishia ndiko utaanzia. Mahali mama yako aliishia ndiko utaanzia. Nani anasema amena? Mungu aanze tena mchana wa leo. Kama baba yako alikufa na hayajenga, wewe utaanza kujenga kwanza. Haleluya. Mtu asikutishe. Ambia jirani, wewe ni wewe na mimi ni mimi. Hata kama mkiwa pacha, mnaweza fanana kwa sura na mnavaa mavazi ya kufanana, mnaweza jitahidi kuwa na mwendo mmoja, mnalala kitanda kimoja, mnajifunika shuka moja, lakini tofauti itaonekana. Utaota ndoto yako, nitaota ndoto yangu. Haleluya. Lakini shida ya pili Joshua alikutana nayo ni ukuta wa Yeriko. Mnajua gisi ilianguka. Baada ya kutoka Yeriko akapiga mji wa Ai. Lakini baada ya mji ya Ai ilitakiwa nini? Gabaoni. Watu wa Gabaoni wakapata taarifa, wakasema tukiwasubiri hao wa jamaa tutaangamia, lakini acha tujifanye kama tunatoka nchi ya mbali sana. Wakavaa viatu vya kuchakaa, wakavaa mavazi ya kuchakaa, wakakamata mkate wa kuchakaa, wakaenda kutana pamoja na Joshua. Wakaambia tunatoka nchi ya mbali sana, tunakuja tufanye agano pamoja na nyinyi. Joshua pasipo kumuuliza Mungu, Joshua pasipo kufikiria, akaingia nao agano. Na agano ilikuwa inasema watakapomiliki Gabaoni hawataua hata Mgabaoni mmoja. Wakishamaliza Ai wanapiga Gabaoni. Gabaoni ndio pale mnaimbaka Yoshua alisema jua isimame na mwezi isimame yo nipigane vita. Ni hapo Gabaoni. Wanawaona ni nyinyi. Kuna agano ilifanya nini? Kanisa, Mungu ni Mungu wa agano. Ndio maana usiwe haraka sana kuingia agano pamoja na mtu. Agano ni mapatano kati ya watu wawili ama kati ya kundi mbili kwa ajili ya jambo fulani. Huwa nashauria wadada, kama kijana anakupenda na unakuta hana vigezo, mnaitaka critère. Kama hana macritère ambazo unataka, usimkubalie. Usiseme tu ndani ya moyo, acha anisogesogeze, nikuwe nanunuliwa mafuta na simu na nipate pesa za mega na zingine, lakini ndani ya moyo wako haupo, na utaanza tafuta visingizio ili kwamba uvunje hii mahusiano. Lakini weka ndani ya kichwa chako, kama tu kuna siku uliwahi kubaliana naye kwa nia mbaya, maumivu ya ule kijana haitakuacha salama.
Hata kwa ajili ya wafulana. Unampenda dada kwa ajili ya pesa zake, akununulie masuti, na huko unasema tukifika kule mbele nitamvuruga. Ni kweli utafanyikiwa kumvuruga, lakini machozi ya ule dada haitakuacha salama. Hakuna mikoshi na balaa kama vile mwanaume unampenda mwanamke ili kwamba akuwe support kwa ajili yako. Sijui kama ni Biblia gani wewe unasomaka. Biblia inasema na mahitaji ya mwanamke itamwelekea mume wake. Ni kipindi kietu tu njo nakutana dada kwa nahonga kijana. Dada, kama umerimba kuja kwa mtume akuombee. Mwanamke hampe mwanaume pesa. Mwanamke anampa mwanaume heshima. Wajene tuseme amen. Mtume, nimejikuta Kindu Manyema fasi moja, mkutano ya hadharani wa maelfu ya watu wamejaa. Mimi ni mhubiri. Wanaita kwaya moja, ile kwaya inapita madhabahu. Sasa ilianza imba, nikatia mkono nikasema, bakasema mhubiri anasema nini? Nikasema mkate ile nyimbo msiimbake tena. Mkanisa ya watu, kongamano ya watu. Sikia nyimbo yenyewe. Naona kwaya banadundumuza, banaanza dunda, manake nasema iko sasa kunataka tokea kitu kia ajabu. Bali kia tumani, mwanaume ni mwanaume hata kama hana kazi. Kama tosha, tosha, tosha. Tosha mikoshi pale. Mwanaume ni kazi. Maandiko inasema akamuweka Adam katika bustani la Eden ili alichunge na alilime. Mwanaume ni kazi. Ndio maana dada kijana ikupenda, jambo la kwanza usiangalie kwanza mistashe. Mistashe inunuake nyama mubusheri. Shida yenu nyinyi ukiambiwa sai unapenda mume wa gani? Akwe géant, akwe na mistache, akwe na nukia. Mubile vyote hakuna hata mwe takununulia sambaza msoko. Ya kwanza muulize, ndugu umeokoka? Anakwambia nimeokoka, mimi ni mtoto wa Apostle Benjamin Home Church, hallelujah. Kia pili muulize, unafanya kazi? Akianza kwambia unaona sie depuis tulimalizaka njo chômage ngali mu quartier, mwambie mlango ulioingilia ndio hiyo, na hiyo mlango iko wazi. Bajene banasikia hasira sana. Hakuna kinini na kuwaka sukari. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kipindi cha Joshua waamuzi wakatokea, manabii wakaanza ongoza, makuhani, hakuna aliyegusa Wagabaoni isipokuwa kipindi Israeli wanamtaka mfalme, na wa kwanza katokea ni Saul. Saul juu ya ubabavu wake akaanza waua wanani? Wagabaoni. Mungu akafanya nini? Akakasirika. Fikiria, hii ni taifa pagani inaua wa taifa pagani. Mungu anakasirika maana waliuawa. Mungu akasirika juu aliuawa, lakini Mungu alikasirika juu alivunja agano. Haleluya. Daudi anaanza tawala, anaangalia tu njaa inatokea ya miaka 3. Daudi alitumia mbinu zote, njaa ilikataa. Ndio vile uko unafanya, ulishafanya makila kitu juu ya kutoka ndani ya ile shida huko ndani, ngome nakataa. Daudi alipandisha meme ekonomia, anasema mlete bagronome hapa tuone vitakuwa namna gani.
Alikamata mapesa benki ya kidunia, anakamata madeni, anapambana njaa inakwambia hatutoki. Unachokifanya haujajua ni mlango gani ilifunguka. Jo, kwa huruma za Baba Mungu akamwambia Daudi, usiogope, umeteseka miaka 3, lakini shida ni nyumba ya Saul, waliwaua Wagabaoni. Sasa uwaite Wagabaoni watakachokuambia wewe ukifanya. Anawaita Wagabaoni, wanasema sisi hatuhitaji fedha, hatuhitaji dhahabu, tunahitaji watu wa saba katika nyumba ya nani? Ya Saul. Na sisi tuwatundike. Tukiwatundika tu imekwisha. Anauliza, Mungu anamwambia uwasikilize wale. Agano iko nguvu sana. Uwasikilize wale. Wewe ndio mnaingia kama agano tu. Sijajua kama mko wapi, kama hotelini, kama wapi, furaha zinakupita. Yaani baby, siku nitakukataa, sitaolewaka na mtu yeyote duniani. Ndio maana unarimba. Sulisemaka utolewa na mtu yeyote. Yaani baby, nikikukataa maisha yangu tu iharibikiwi. Sasa loko nashika wachungaji mihali. Nimekutana na baba mmoja Kinshasa, anamaliza ubiri TV, ananiita prophet, uko wapi? Naambia niko sehemu fulani. Ameoa mara 7 na yote imevunjika. Shida yake ilikuwa tu ndogo. Kumbe wakati katika uchumba na mchumba wake wa kwanza walifanyaka agano ya damu. Tena agano mbaya sana. Wanaenda fasi moja wako wanakunywa sikre, kama ni mapenzi kwesha bajazwa, jo moya anajichana, mwingine anajichana, banatia sikre muvere, jo bana boto wanatele mabidole mule ya damu. Kisha banakoroga, banaanza ongea maneno. Mwenye atakuwaka chanzo ya kuvunja hii uchumba asikuwake salama katika ndoa yake, maisha yake yote mazima. Merci chérie, kunywa, huyu anakunywa, une anakunywa. Mapenzi ngali moto, subiri poe. Ikatokea huyu jamaa ndio akakuwa chanzo ya kuvunja uchumba. Kweli dada akaumia. Miaka ilishaenda, miaka ilishapita, hakuna anayekumbuka. Kila mara akiingia katika ndoa, kiajabu akikutana na mke wake wa ndoa, nguvu za kiume hakuna. Lakini akitoka nje zaidi ya Cristiano na Ronaldo, maarufu sana. Akija kwa mke wake wa ndoa hakuna bendera haitapanda. Aliombewa, alitunziwa. Alipofika tunaanza maombi, anaripuka, juu ile pepo inaanza ongea, inasema ni agano ya damu ndio iko inamtafuna. Dada hajakuweka nyumbani, punguza shobo. Shobo manake acha kierere, acha mdomo. Sijaona kama wewe. Ukiniacha heri nife nisiishi. Ule ni mwanadamu uko unapatia maahadi nguvu. Subiri akuweke ndani. Hata ikufika pete ya uchumba, kuwa makini. Uchumba inaweza vunjika. Niulizie jirani, haukumbuki hata agano moja umewahi fanya? Loko namshika aposto miali. Yaani aposto ni kama siku hizi baba hatombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuulize, kati ya kuwa watu 7 na njala kuisha binaingiliana wapi? Maandiko nasema baada ya kuwa wale watu 7 njala ikafanya nini? Hakukukua maombi, hakukukua watu tupandishe ekonomi. Sasa tu balibaua, njala ikasema hapa tunaenda sasa. Lakini ashukuriwe Jehova, kama agano ya Joshua na Gabaoni iliangamiza watoto 7 wa nyumba ya Saul, maandiko inasema wakawaepusha Mefiboseti pamoja na ndugu zake kwa ajili ya agano ya Yonathani pamoja na Daudi. Kama kuna maagano ya familia yako, itapiga watu wa familia yako, lakini wewe agano ya Golgotha itakuepusha na yale maagano. Kuna mtu hajanielewa, hajanielewa, hajanielewa. Nasema kama ndani ya familia yako walisema hakuna atakayeolewa, wewe una agano ya Golgotha, una agano la damu ya Yesu, itakuepusha na yale maagano. Mwenye anasema amena, Mungu aanze. Weka mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sija kusikia Bwana Yesu, Bwana Yesu. Weka juu zaidi ya jirani, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kama kuna maagano ya familia yangu, upande ya baba yangu, upande ya mama yangu, iliyoangamiza ndugu zangu, agano yako ya Golgotha iniokoe na hizi maagano. Onote, pika mikono dakika moja, kataa yale maagano, kataa yale maagano. Mungu akuokoe na yale maagano, maagano ya kutokuolewa, maagano ya kutokuendelea, maagano ya kutokufanyikiwa, maagano ya limitation, vifo vya mapema. Sijamsikia mtu anaomba. Omba zaidi ya jirani yako, piga tena mikono. Kama jirani yako hataomba, achana na jirani yako, achana na jirani yako. Wewe piga mikono zaidi yake, vunja yale maagano, kataa yale maagano. Ni baba yako ndio aliyaingia, ni mama yako ndio aliyaingia, ni shangazi ndio aliyaingia, katika jina la Yesu. Olote.
Acha nikushauri, kuwa makini sana kwa vitendo vya kinabii. Na ukiona jirani yako haombe, achana naye. Unajua mdunia hapa tuko aina mbili za watu. Aina ngapi? Kuna watu wanategemea familia zao na kuna watu familia zao zinawategemea. Hatuwezi omba sawa. Ule kufanya tu maagano. Iko na urizi baba atamwachia. We nani atakuachia urizi? Jichanganye. Kuna watu walikuta asali kwenye meza, na sisi wengine ilibidi tupambane na nyuki juu tupate asali. Ukiona mwenzako haombe, achana naye. Ule na miaka 22 hajaolewa, we mekuwa 32 sasa. Jichanganye. Mwingine saa iko na kasamu porte-monnaie, we hata za transport hapa huna. Jichanganye. Tunayuana tu masura lakini hapana maroho. Unaweza mtu iko nacheka lakini muriko naumia tu sana. Unaelewa sasa? Niambie sasa, mahusiano gani yapo kati ya kuua watu na njaa kuondoka? Shida haikuwa hapa. Shida ilikuwa ni kujua mlango ilikuwa. Acha tuone mlango wa kwanza na baadaye nitakuachia. Nisomee kitabu kile kia Yohana wa Injili sura ya 5 mstari wa 14. Twende kwa haraka. Yohana 5:14. Hujapata? Biblia yangu inasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupate jambo lililo mbaya zaidi. Kama nikiambia mzee hapa, iko hapa. Puis Jésus le trouva dans le temple et lui dit, voici tu as été guéri, ne pèche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Nikikwambia mzee usivae ile shati tena, ile chemise, maana yake nini? Ile ni sababu. Nini imenifanya nikwambie usivae? Nikisema hivi usikule maragi tena, ama niseme hivi, wakati gani neno tena inatumikaka? Usiende tena kwa jirani. Ulisha?
Maana yake ulishakaenda. Usikule maragi, maana yake ushakafanya nini? Yesu anamwambia usitende dhambi, maana yake alifanya nini? Sasa Yesu analeta sababu ya kumkataza. Anamwambia ukitenda tena jambo iliyo mbaya zaidi itafanya nini? Maanake jambo ya kwanza ilimpata juu ya nini? Mlango wa kwanza ya mateso katika maisha ya mtu ni dhambi. Nilijua hautasema amen. Hapa nilijua hautasema amen. Kanisa, hata uombewe namna gani, kama mlango wa dhambi iko wazi, ni kama vile uko na shota mai mwile mapanye ya matundutundu, utakaa sana kurobine. Unakutana dada anaikuwa anajazwa na alishatoka jasho, baba anahitaji ndoa, baba anahitaji ndoa, huu mwaka usipite baba. Wakati akimaliza tu maombi anaenda fanya ndoa. Sasa Mungu anajiuliza, unahitaji harusi, unahitaji ndoa? Sababu hamjui tofautisha harusi na ndoa. Harusi njo maveste na shela, lakini ndoa njo hiyo tendo. Sasa uko unafanya ndoa kila wiki na kila mwezi, Mungu akupe tena nini? Najua hii point watu mingi hawaipendake. Meni kinini, lakini ukimeze tu vile kitakusaidia. Sitaki niende, nikienda mbali sana nilete maana ya neno zambi. Nitakwambia zambi kuna maana mbili kubwa. Kwa haraka, Yohana wa kwanza 3:4 inasema kila atendaye zambi anafanya uasi, kwa kuwa zambi ni kuasi sheria ya Mungu. Ile ni maana ya kwanza ya zambi. Maana ya pili ya zambi, Yakobo 4:17 inasema basi anayejua kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni zambi. Sasa nifate hapa. Mimi hapa apostle sitaongelea zambi za uasherati hapa. Siwezi ongelea zambi ya zinaa kwenye madhabahu ya Mungu, ni kuichafua. Siwezi ongea hapa zambi za kichawi. Siwezi ongea hapa zambi za wizi, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nasemaka zambi ya zinaa na uasherati ni zambi za ekodimi. Ukiona mtu ambaye iko naingia kanisani na anazini ama anasharatika, maanake ana vitu vitatu. Shida ya kwanza, kama haiko possédé, maanake iko obsédé. Sawa? Na kama haiko obsédé, maanake ameifanya kwa kutaka yake mwenyewe. Maanake hakuna zambi ya makusudi ya posto mzambi zote kama zambi ya zina na uasherati. Mtu asikwambiake nilishtukia tu. Hakuna biashara kama hiyo. Acha nikueleweshe. Miongoni mwa dalili na alama za mtoto wa Mungu halisi, yule aliyeokoka, miongoni mwa alama utajua kama umeokoka kweli, kuna kitu kinaitwa dhamiri safi kinapashwa kaa ndani yako. Hujanielewa? Wakati utagundua hauna tena dhamiri safi, wewe ni mpagani. Dhamiri safi maana yake nini? Nahitaji nilete tu walimu wawili ambao waliongea juu ya dhamiri safi. Mmoja anaitwa Seneke, alisema hivi, dhamiri safi ni ile portion ya kimungu iliyobakia ndani ya mwanadamu wakati Adam alipoanguka katika bustani la Eden. Sasa ule hajaongea vizuri, lakini le patriarche Jacques André Vernaud ya Sonam alisema hivi, dhamiri ni ile shindano inakuwaka inatuchoma awaisa kama tunataka fanya mabaya ama tulishafanya mabaya. Mtoto wa Mungu halisi lazima dhamiri itamkosesha amani. Unatembea bahati mbaya unamkanyaga mtu, uko na hasira za unaandika acha kunisumbua. Wakati mnapishana, wakati unapotembea, dhamiri inakwambia umekosea, usingemjibu hivyo, ungemwomba msamaha. Kisha unasikia, unaona mtu anakuja anakuambia mama samahani, sijui nilikuwa nafikiria nini, unisamehe, ilikuwa bahati mbaya.
Sasa shida ya zamiri sasa iko mbili. Shida ya kwanza ya zamiri haikuzuiaki, inakwambia tu unachotaka fanya ni kibaya, na inakaa kimya, haitakuzuia usikifanye. Lakini shida ya pili ya zamiri, kadri inavyokukataza jambo na unaendelea kufanya, inakukataza unafanya, zamiri inakufa. Njoo unakutana mtu anageuka mtu nyama. Najua mtume hawezi penda niseme hii jambo, lakini nivumilie tu. Hakuna kitu kiliniumiza wakati mimi nasikia taarifa mtu anajiita mtumishi wa Mungu, nabii, baada ya kumtabiria mtu unamuita binti hotelini. Hapana juu utembee naye, lakini unataka umubaki. Mtumishi wa Bwana. Naacha tu ni washauri, hakuja kuwaka maongezi ya hotelini. Wanawake munisikilize, nijua msiki yake. Hata hivi niko mimi nasema hauko unanisikia. Hakuja kuwaka maongezi ya hotelini. Acha nikupe shauri. Hii ni madhabahu yangu. Mimi napaswa nitengeneza kanisa. Hata mgeni akikuomba namba ya simu kwa siri, mwambie nenda kuiomba apostle. Hutakiwe kumpatia mgeni yeyote namba yako ya simu. Akikuita hotelini, mwambie tukutane ofisini kwa apostle. Kwa sababu sayansi inasema hivi, tamaa ya mwanamke iko kwenye saikolojia, lakini tamaa ya mwanaume iko kwenye nini? Dada, unakuja tu hotelini, akisha kuona tu naingia, tayari macho ilishapenya ndani ya nguo zako. Na macho ikishapenya, kama ni mwanaume ambaye iko mzima, lazima nyimbo ya taifa itaanza imba. Debout Congolais, que nous léguons à notre postérité. Na sayansi inatuambia hivi, wakati mwanaume, samahani nikuguse mzee wangu, wakati mwanaume isaikolojia ilishafikia hapo, haone hata madhara moja. Ukitaka niamini, uone mume wako hata uko ndani ya siku hatari, ukimwambia niko ndani ya siku hatari, anakuwa mkali kuliko wembe. Anakwambia mimi njo ndanunua lete. Lakini akimaliza na kuuliza ngome imekubali, unaambia tayari, ase Mungu wangu, sababu akili haiko yake hapo. Unaenda hotelini kufanya nini? Papa, nilimwamini. Uliamini nani? Unatakiwa kujiamini wewe na baba yako wa kiroho, full stop. Hiyo Jumanne Apostle anasema huyo mama Mungu ambariki anitumie pesa ya kwenda kula chakula. Alipomaliza tu kutuma nikajua kama imeingia, nikafuta namba mara moja. Nifanye namba yako nini? Na ndio maana mmedanganya manabii wengi. Apostle, acha nifundishe watoto. Siku moja tuko Kalemi kanisa, nikalia machozi. Ndugu mmoja tuko restaurant, chips ziko mnaita hapa frite, manyama, anaita mtoto wake moja Bukavu na anaregeza sauti. Hapa nimemaliza siku 7 sasa na nimekuombea sana mwanangu, kama utatuma hata $100 nione gisi ya kushuka mlimani. Frite ziko mbele yake. Senye alikata akasema acha tukulie bajinga, ule si mtoto wangu, huwa namuombea ombea tu. Nikaona sijui kama ule mama alienda kwenye pesa kama wapi, kupita dakika 15 pesa ikaingia. Se Mulete na nani hapa bwana, tukule bwana. Huyo mama anaamini kama papa nabii iko mlimani. Acha nikwambie kanisa, hakuna mtu anaweza kuwa na huruma ya watoto wako kukuzidi we mwenyewe. Unanielewa? Hakuna mchungaji dunia hii atakuwa na huruma yako mtoto wa home church kumzidi huyu baba. Hata mimi Pastor Elisha sina huruma ya zaidi kumzidi Apostle Benjamin. Sasa nilikuwa nasema hivi, kwa nini mimi nasema zambi ya zinaa ni zambi ya Ekodimu? Kwa sababu kabla mtu hajafikia tendo ya zinaa anapitia vipindi vinne. Nasema vingapi? Kipindi ya kwanza inaitwa conception. Unamuona dada unasema huyu
Huyu nampangia kabisa.
Wakati na we dada unaambiwa mpango, una concevoir. Mtoto wa Mungu halisi, zamiri inaanza tumika. Unachotaka endea ni nini? Zambi. Après conception, kuna kitu kinaitwa libération. Est-ce que tu dois libérer ou pas? Wakati una libérer ile mawazo uifanyie kazi, zamiri iko inafanya nini? Après libération, il y a ce qu'on appelle la décision. Na gisi unaenda kubarabara, motard pale kwa entrée ya président, kwa entrée pale kwa entrée, na gisi uko unasimamisha motard, ulisha décider kwenda, zamiri iko inafanya nini? Na wakati uko yulu ya bodaboda, iko inakwambia unachotaka enda fanya. Wakati unaingia hotelini sasa, étape ya ine njo acte sasa. Sa uko navua mavazi, zamiri iko inakwambia ni, na wakati unafanya acte, zamiri inakwambia umefanya. Sasa kanisa, muniambie kushtukia iko wapi hapa? Kanisa munisamee, nilishtukia tu nimeanguka. Acha unafiki. Sasa mimi siwezi hubiri hapa zinaa kama tumekomaa kiroho. Siku nenda zini, usisingizie shetani wala mapepo. Naambiaka batoto yangu, siku mtasikia baba yenu ameanguka, mtu asiseme shetani alinijaribia. Bongo, mimi Elisha Kabambi niliamua kuzini. Ukisikia nilikunywa pombe, basi kwambie oh, shetani alinitia. Unajua kuna watu oh, tumejaribiwa na shetani. Njoo alikamata ile vera ya kupandisha mkinywa. Yawezekana kuna wakati shetani anaona kama mambo iko napitikana kwa jina lake, anaambia papa Mungu, nikimpiga huyu kofi mimi nakosea. Tushamsingizia vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiajabu sana sasa unakuta na hata mke aliyeolewa. My God. Na kuna vijana wanakuambia fadhala walioolewa hata kama mimba ikiingia anasingizia mume wake. Unajua zinaa yote ni zinaa, lakini kutembea na mke aliyeolewa ni hatari sana. Unajua kwa nini? Kitakacho kupiga ni agano na mali ya ule baba. Sasa hapa mimi nataka niongelee kitu. Papa nitilie Cantique des Cantiques chapitre 2 verset 15. Mtu anahusika na nani? Cantique des Cantiques. Prenez-nous les petits renards, les petits renards qui ravagent les vignes, car nos vignes sont en fleurs. Ingine verset nasema les petits renards qui ravagent les champs. Asem tukamate mambweha madogo njo inafanya nini? Inaharibu shamba. Ni za kabambi? Ni za 1 Corinthiens chapitre 3 verset 9. Tuulize shamba ni nini hapa? Twende kwa haraka. Car nous sommes ouvriers avec Dieu, car vous êtes les champs. Na mbweha inaharibu nini? Na we ni nani? Kumbe kinachoharibu maisha yako Ni yale mazambi madogo madogo unayo ya dharau. Nilishakacha sina, sile wake tena, sifutake, lakini mbona maisha yako pale pale? Kuna mambweha madogo madogo. Msomaji nitilie Josue. Naenda haraka juu kuna nafasi nataka nifike kabla sijaachia microphone. Josué. Josué chapitre 11 verset 22. Il n'en resta point d'Anakim dans le pays des enfants d'Israël. Il n'en resta qu'à Gaza, Gadi et Asdod. Miji mingapi? Miji mingapi? Gaza, Gadi na Asdod. Weka ile miji mkichwa. Kamata Josué chapitre 23 verset 13. 23, 13. Soyez certains que l'Éternel votre Dieu ne continuera point à chasser ces nations devant vous, mais elles resteront pour vous un filet et un piège, un fouet dans vos côtes et des épines dans vos yeux, jusqu'à ce que vous ayez péri de dessus de ce bon pays que l'Éternel votre Dieu vous a donné. Nifasirie kidogo na niende kidogo. Wakati Joshua anakamata releve ya Musa, Mungu aliambiaka Musa batakapomiliki Kanaan, bamiliki Kanana yo, lakini Joshua akaacha miji hizi, aliacha Gaza, akaacha Gadi na nini na Ashdodi. Kwa nini aliziacha? Maana zilikuwa miji yenyewe kwenye milima, tena zilikuwa ni mataifa madogo. Mungu akaambia Israeli, maana hamkufukuza yale miji, yatabaki miba na michongomo kwenu. Leo mnasikiaka kwa information entre Israel na Palestine, bande de Gaza, bande de Gaza. Ile vita mwanzilishaji ni Joshua. Kanisa, katika maisha yako usiwahi dharau vitu vidogo. Ndani ya vitu vidogo ndio mnatokeaka vitu vikubwa. Unajua toko nalia leo ndani ya ndoa, dalili zote za huyu mume kuwa mume mbaya, mke kuwa mke mbaya katika uchumba uliziona, lakini ukadharau. Unakuta message ya binti ndani ya simu ya mchumba wako, nimekumbuka siku ile sijawahi kutana na mwanaume kama wewe. Wewe wakati ulipoiona, sikia reaction yako. Prince, nini tena hii? Utaniwana tension wewe Prince. Unasubiria nini ukufe na tension? Mara ngapi umekutana message mbaya ndani ya simu, lakini uko unajiambia atabadilika. Mtu ambaye hakubadilikia ndani ya chumba, usubirie ndani ya ndoa. Mara ngapi ulimulilia kununulie mafuta ya $20? Akitaka inunue inabidi uanze ibada, umalize maversi zote za Biblia, njoo fiancé atoshe $20 kununulie mafuta. Unaamini huyu ndani ya ndoa atakununulia sipere? Mulugha ya mama yangu kwabo banasemaka bugali yenye mtu atashiba anayonea msahani. Mamangu anaitwa Pascalina Munyerenkana Rebeka. Kwabo banasemaka bugali yenye mtu atashiba anayoneaka. Bwana wa kuolewa naye anaonekanaka muchumba, mke wa kuoa anaonekanaka mewoko na zarau zile matabia. Dade kwa na kuvunjia heshima na mungali muchumba. Fyoto fyotola, usicheze na mie, hauiwe kabila yetu mzuri. Sikia we, nikitaka muacha mchungaji nasikia roho inauma. Endelea, itauma vizuri. Mchumba iko anakupiga na haya panaka hata pusi ya kuhara kwenu, anakupiga makofi, unaishia tu kulia. Sasa hapo unanipiga mimi nafanya nini? Siku utanivunjaka nyota yuwake. Merci, merci. Pumbafu ya msichana.
Unapoambiwa achana na ule kijana atakutoa roho. Pasteur, l'amour rend aveugle. Sawa, lakini ndoa itakufungula macho. Acha niambie badada hii neno. Weka hii neno kichwani kwako. Mieux vaut se marier tard, mais bien, au lieu de se marier tôt, mais mal. Ma sœur, écoutez-moi très bien. Ne donne pas ton cœur à ce que tes yeux réclament, mais donne ton cœur à ce que ta destinée réclame. Ma sœur, le mot je t'aime prend une minute pour le prononcer, une heure du temps pour l'expliquer, mais toute la vie pour l'expérimenter. Ma sœur, si tu refuses un homme de la vision à cause d'un homme qui a la télévision, sache qu'un jour, tu regarderas un homme de la vision dans la télévision de ton mari. L'amour rend aveugle, pastor. Mundoa utatonola macho. Mtu mmoja alisema la phrase la plus triste à prononcer dans la vie c'est si je savais. Pastor, nikitaka tala ule sere sasa mimi naona mirundi yake pastor, nasikia roho. Ile mirundi itageuka makwanga. Subiri akuvunjie heshima, hautaiona. Usisarau mambo. Sasa tuone aliacha Gaza. Nikamate ya kwanza ni nini? Gaza. Tuone sa matokeo. Juge chapitre 16 verset 1 unaruka 4. Twende haraka. Juge 16 1 à 4. 16 unaruka 4. Tia tu 1 kwanza, kisha utatia 4. Juge. Twende. Inasema hivi. Samson partit où? Partit où? Il vit une femme prostituée. Il entra chez elle. Ruka 4. Après cela, il aima une femme dans la vallée de Sorek. Elle se nomma. Il était d'où? Gaza. Kama Joshua aliangamiza Gaza, Delila angelitokea? Angelitokea? Kama unataka umjue Delila vizuri, uliza Samsoni na Israeli. Kazi ya kwanza Delila alifanya ni kutoboa macho, ni vision. Sitaki niingie hapa sana. Niko tunakuonesha tu madhara ya kuacha vitu. Mji ya pili ni nini? Gat. 1 Samuel 17:4. 1 Samuel 17:4. 1 Samuel 17:4. Ok. Un homme est sorti alors du camp des Philistins, s'avançant entre les deux armées. Il se nomma Goliath. Il était de Joshua. Ungeliangamiza Gath, Goliath asingelitokea. Goliath anayesumbua maisha yako ni kwa sababu uliacha Gath. Ya tatu ni nini? Ashdodi. 1 Samuel chapitre 5 verset 1. Les Philistins prirent l'arche de Dieu et le transfèrent à Ebenezer à miji hizi, na hii ndio inatafuna maisha ya watu wengi. Umezarau. Jambo la kwanza kwa hizi dakika ambazo nimesalia nazo, ambazo Wakristo wengi wamezarau na ni kama mbweha mdogo unaharibu maisha yetu zaidi sana ya uchumi, nifate kwa makini, ni kutokumheshimu Mungu kwa sehemu yako ya kumi. Kamata mkono ya jirani, mwambie jirani, mbweha wa kwanza atakayeharibu maisha yako ni kukosa kumheshimu Mungu, ni kukosa kuwa mwaminifu. Ongea naye, ni kukosa kuwa mwaminifu kwa sehemu yako ya kumi.
Kanisa, hata kama hutakubaliana na mimi, hauwezi fanyikiwa kiuchumi wakati hujajua kanuni ya kumuheshimu Mungu kwa sehemu yako ya kumi. Naongea vipengele vitatu hapa na nikoneshe njia ya kutokea. Kipengele ya kwanza, watu wengi waliwafundisha fungu la kumi kwa maana moja tu. Na acha niulize hapa, fungu la kumi maana yake nini? Kwa haraka, mafundisho ile ni français. Mimi nauliza maana ya fauni ya un dixième. Si ndio un dixième tu mu français? Okay, maana ya un dixième. Unasema ah, papa, maana mimi nafaidia $1000 mimi naitoa yote. Si ndio faida ya kazi unasema? Moja ya kumi ndio nini sasa? Maana ya mwito wake hapa. Si mimi naona panyia un dixième hapa. Un dixième maana yake nini? Mami, un dixième maana yake nini?
Maana un dixième maana yake kila kenye ulibarikiwa unapashwa toka kila kiolipata unapashwa tosha fungu la kumi. Ndio un dixième. Kama mtu alikubariki 10,000 francs, unapashwa tosha amo 1000 francs. Kama walikubariki 1000 francs, unapashwa tosha amo 10 francs, unakia pale 100 francs.
Hébreux chapitre 7 verset 1 à 2. Moi je vais donner trois définitions. Twende kwa haraka. Na wanaandika andika juu ya kujitajirisha kwa maandishi, mambo ya Walawi 17, 32 na 34. Hébreux. En effet, c'est Melchisédek, roi de Salem, sacrificateur de Dieu très haut, qui alla au devant d'Abraham lorsqu'il venait de la défaite des rois, qui bénit. Endelea. Kamata mstari wa pili. Et à qui Abraham a donné la dîme de tout. La dîme, maana ya kwanza ya fungu la kumi anaiongea vizuri, ni sehemu ya kumi ya mapato yako yote. Kila kitakachopita mikononi mwako kanisa, muna sehemu ya kumi ya Mungu. Wafanyakazi hapa mnakosea, mnatoa tu sehemu ya kumi ya mishahara yenu, lakini yale marupurupu mnayoipata nyuma ya mshahara hamuitolee sehemu ya kumi. Wafanyabiashara mnakosea, mnatoa tu sehemu ya kumi ya faida ya biashara, lakini yale mnayopata pembeni ya faida ya biashara hamuitolee sehemu ya kumi. Hata uko unatembea barabarani mzee, mtu anakupatia $10, usiseme ni relation yangu ndio maana alinipatia. Yohana anasema hawezi pokea kitu toka mkono wa mtu kama Mungu akuruhusu. Hata kama ni mtoto wako anaishi Kinshasa, Lubumbashi, anaishi nje ya nchi ama mbali na wewe, anakwambia mama, mimi natuma $100 kwa Airtel Money. Usifikiri ni kwa sababu ulimupeleka miezi 9 tumboni ndio anakutumia. Hujawahi kuona wazazi waliotupwa na watoto? Mbona haijatokea kwao? Manake weka ndani ya kichwa chako, kila kitakachopita mkononi mwako muna sehemu ya ngapi ya Mungu? Sawa. Mami, simama sasa niongee na wewe. Wakati unasema sehemu ya kumi ni moja ya kumi, sawa? Ukifanyikiwa kupata $1000, sehemu ya kumi ni ngapi? $100. Unapewa $1000, sawa? Unakumbuka kama haujalipa kodi ya nyumba loyer, unatosha $300, unalipa guarantee, unabakia na ngapi? 700. Unatosha $200, unafanya stock, unabakia na ngapi? Unatosha $100, unalipia watoto masomo, unabakia na ngapi? Unatosha $100, unalipa deni, unabakia na ngapi? Unakuja hapa kwenye maombi, unamwomba mama bahasha.
Unaweka $100, ule mzungu wa Lupala, dawa ya tristesse, dawa ya matristesse, dawa ya kilonda tumbu. Kale ka mzungu kanafukuzaka. Hii mauzuni uzuni, makali makali, haiko hata mapepo. Hauyaona kale ka mzungu. Ukikaona tu. Kisha unakamata ile $100 unaitia mubahasha. Kisha unakuja unaiweka ndani ya hii kitunga. Swali yangu ni hii, umetoa fungu la kumi hujatoa?
Nilishatoa.
Ulishatoa. Ka 1 Corinthiens chapitre 1 verset 18. Ona sasa kwenye mnakoseaka sasa. Ndio maana kuna Wakristo wako wanatoa fungu la kumi kanisani na wasibarikiwe. Inasema nini? 1 Corinthiens, 1 Thessaloniciens, 1 Colossiens, pardon, 1 Colossiens 1:18. Unaandika nini? Mimi nasema nisema Wakolosai 1 Colossiens 1:18. Unatia Corinthiens papa. Colossiens. Il est la tête du corps de l'église. Hapa ni nani? Yesu. Il est le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin d'être en tout les premiers. En tout. Hujatoa fungu la kumi. Maana ya pili ya fungu la kumi ni shughuli ya kwanza inatakiwa kufanyiwa kabla ya shughuli yote. Umepata $1000, ulishalipa loyer, unalipa masomo, unalipa deni, unatia stoke, unatoa fungu namba ngapi? Hapa ilele premier kwa. Hapa ni wangapi? Maana yake nini? Mkristo aliyefundishwa na aliyekomaa kiroho. Sa unapata tu $1000, hata nilendi hakuna maombi. Weye tosha $100 uitie pembeni. Unasema hii ni sehemu ya kumi ya nani? Wakati unafanya vile unamwambia Mungu mambo mawili. Wewe ni wa kwanza katika maisha yangu, na wewe ni wa kwanza nitakayeshughulikia katika maisha yangu. Ona sasa matokeo. Utakapokuwa ndani ya shida, yeye atatokea pia wa kwanza, maana unamfanyaka kuwa wa kwanza. Na akitokea wa kwanza, solution inafanya nini? Troisième définition. Nivumilie kidogo nenda malizia. Genèse chapitre 2 verset 16 à 17. Inasema nini? Genèse 2 16 à 17. Genèse 2 16 à 17. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Verset 17. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car les jours où tu en mangeras, tu mourras. Matunda yote ya miti ufanye nini? Ile ya kati. Donc, troisième définition, la dîme, c'est quelque chose qui est sacré uniquement à Dieu. Ni kitu kinawekwa wakfu kwa nani? Acha nishaurie watu. Niliona kuna washirika akipata fungu la kumi anaenda kuorfelina kutoa mamifuko ya michele na bunga. Mama, umetoa msaada, ile si fungu la kumi. Unaenda hospital kuona wagonjwa, ile si fungu la kumi. Fungu la kumi, Mungu anakuambia akikupatia $1000, kula matunda yote ni $900. Mais $100 yake usifanye nini? Sasa nataka niulize kanisa, wakati Adamu alikulaka tunda, alikufaka kukufaka? Alikufaka? Alikufaka? Hapana. Sasa Mungu alisema atafanya nini? Mungu alimwambia atafanya nini? Sasa kama hakukufaka, Mungu alisema uongo, alisema kweli?
Habasema pa kifo ya kiroho. Balisema kufa, mtu anakufa kiroho, kufa kwa kiroho toni. Mtu anakufa kiroho. Biblia inasema kufa. Nauliza alikufaka hakukufaka? Sasa mimi nauliza nani Kaini na Abili ni batoto wa miombako? Tu kama alikufaka ni mu Genèse 3, si ndio alikula tunda? Mu Genèse 4 anazala Kaini na Abili na Seti. Hakukufaka. Manake Mungu alisema, manake Mungu ni Nani asema Mungu ni wabongo? Acha nikwambie, Adamu alikufaka siku hiyo hiyo. Mungu hajawahi sema bongo. Genèse 5:5 kwa haraka twende. Genèse 5:5. Imefika. Genèse 5:5. Batununulie mashini, unaanza piga kofi. Inakataa. Okay, acha tuisome basi. Nani mwatagusha tusome mashini? Mwatagusha tusome mashini. Mwanzo 5:5 inasema hivi. Pale ilikuwa vizuri sana. Mwanzo 5:5 inasema hivi. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930. Njoo ngapi? Nefsa. Njoo alifanya nini? Aliishi. 2 Pierre chapitre 3 verset 8. 2 Pierre 3:8 inasema hivi. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka. Adamu aliishi miaka mingapi? 930. Na mbinguni mwaka siku moja ni miaka ngapi? Mila. Sasa mu 930 alieneza siku moja, hakueneza? Na Mungu alisema siku takula utafanya nini? Manake mkalenda Mungu alikufa ile ile siku. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa wakati tunasema fungu la kumi iko sacré kwa Mungu, unapotumia fungu la kumi nini na kupata? Kinachokupata kitu cha kwanza ni kitu kinaitwa laana. Ambia jirani yako laana. Mwambie tena laana. Hujaongea vizuri, mwambie laana. Hajanielewa. Mwambie laana. Sasa laana ina matokeo makubwa manne na mimi naiongea na nimalize. Matokeo ya kwanza, Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Papa nani nisomea, unajua mimi nikisoma nitakosea watu heshima. Malaki 2:3. Voici, je détruirai vos semences et je vous jetterai des excréments au visage. Excrément mkiswahili ndio nini? Ataitupa wapi? Ah, Mungu naye Bwana. Sasa sikia tena anasema nini? Les excréments de vos victimes, manake Swahili anasema que vous sacrifiez. Manake mavi ya nini? Ya sadaka zenu. Mtu alama ya kwanza laana inaleta katika maisha mtu ambaye anakula fungu la kumi, Mungu anapaka nyuso yako nini? Nusa kwanja jirani uone kama iko salama. Unasikiaje? Niko nasikia harufu mweko natokea sehemu hii. Sasa yape napuliza vibaya zaidi.
Unajua hakuna mwanadamu ambaye anaweza vumilia mbele ya nini? Ya harufu ya mavi. Mungu anaposema atapaka nyuso yako mavi, anataka sema atakondolea kibali chake. Huwezi olewa na hauna kibali. Huwezi fanyikiwa sokoni katika biashara na hauna kibali. Njoo unashangaa mko mnauzisha article moya, biko banavuka meza yako. Unaweza sema hapa ni bachawi hapa. Banalogaka. Ndio maana banatiaka mai kabla habajaanza. Sasa wewe una Mungu wa kweli, si umalize uchawi. Umekosa nini? Kibali. Kilichompatia Esther ndoa haiko uzuri. Ni nini? Ile ni alama ya kwanza ya mtu anatumia nini? Lakini ya pili, Deuteronome 28:16. Deuteronome 28:16, nivumilie tu mbili nimalizie. Inasema hivi, tu seras maudit dans la ville et tu seras maudit dans les champs. Swahili anasema kijijini. Ruka 18. Ruka 19, pardon. Ruka 19. Ruka 19. Tia tu 19. Tu seras maudit à l'arrivée et tu seras maudit à ton départ. Dalili ya pili, kama uko chini ya laana, ni vigumu ufanyikiwe katika maisha. Unaweza hama Goma. Laana haina besoin ya visa jikukutane Gisenyi. Laana haipanake passport njiani. Matokeo ya tatu mabaya, Aggée chapitre 1 verset 5 à 6. Inasema nini? Ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies, vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes pas désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez point chaud. Vous n'avez pas chaud. Le salaire est celui qui est en gagné tombe dans un sac percé. Aseme hata mkipata mshahara mnaweka kwenye mfuko ya nini? Sasa ba mama bakwake na mfuko banewekaka munini? Abayasema saki wanasema nini? Mfuko. Wakati maandiko yanasema unatia ndani ya mfuko ya kutoboka, maana yake nini? Pesa haitakuwa nakaa kwenye mikono yako. Ndio maana ukipata tu hela lazima shida itokee ya kumalizana na nini. Sasa kanisa, mimi nataka niombe na hawa watu ambao wanatambua kama kwa masuala ya fungu la kumi tuna changamoto. Sasa nifate vizuri. Kama hautaweza kuanza upya na Mungu, usisimame. Kuna mtu ananielewa? Kama unajua utabakia tu mwizi wa kutumia fungu la kumi, kama hautaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu na kusikwa upendo wa Kristo, usisimame. Maana utakuwa unafanya tu sport yenye haitakuwa na matokeo. Kila yeyote ambaye ametambua kama kuhusu hii swala, mimi nataka nitengeneze na Mungu, simama kwa miguu yako miwili. Hapa usione jirani yako. Wewe unajua kisa na kwako una gérer un dixième yako. Je, ni kweli unaitoaka number 1? Je, ni kweli unatoaka yote ya mapato yako? Je, ni kweli ni kitu ambacho wakfu kwa Mungu kwako? Mie siko pamoja na wewe. Simama kwa miguu yako miwili. Na kusubiria dakika moja. Haiko vitu vya kuforce hapa. Ukijikuta kama wewe uko sawa, weka. Hapa niko na kuonesha mlango wa kutokea. Acha tuone maombi ambayo inatakiwa ifanywe kwa ajili yenu. Levitike chapitre 27 verset 30 à 31. Hii ndio maombi.